Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Nashangaa mmoja miezi 5 na hali chochote, hajawahi kula.
Jua sana kule hospitali wanatuambia kina mama mkula kitu kinazuru chakula mlichokula. Sasa chakula kilicholiwa watu wanakaa hivi wanaandafia, ni mambo ya vitweleo tweleo ndio kilichozuru. Navyosema ni kasa, alipatikana kasa Jumamosi. Mfahamu. Sasa tukaulizwa, mbona huyu mtoto mchanga ule miezi 5 mbona mmempa supu? Hatujampa supu. Akatokea dokta akatuambia itakuwa ni mambo ya maziwa kunyonyeshwa. Hiyo ndio hali halisi.
Kusema kweli ni tatizo kwa waliotumia, kwa sababu mpaka sasa hivi ndo tushazika watu 8 watoto na watu wazima ndo waendelea na matibabu, lakini hata hivyo twashukuru madokta wetu wajitahidi na hali zao zaendelea vizuri mpaka sasa hivi, yaleta matumaini. Twashukuru serikali yetu na madokta wetu kwa jitihada yao waliotufanyia.
Tukio ambalo limetukuta sana na tuna huzuni sana, na hasa ukizingatia kwamba tokea ile siku ya Jumanne ambayo alianza kutokezea hili tukio na kufika hivi sasa tumepoteza takriban watu wetu 8 ambao ni rika la chini sana, lakini yote hayo ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi pia kubwa kilichosababisha na matatizo hayo inazungumzika kwamba ni masuala kwa hatua ya kwanza baada ya kufika ujumbe wa Wizara ya Afya Kisiwa Panza na kupata 1 2 3, kuna baadhi ya watu wawili watatu wakatoa taarifa kwamba kitu kilichosababisha kwa hatua ya kwanza ni masuala ya kula huyu mnyama anaitwa kasa, jambo ambalo kiukweli kwa hatua ya kwanza ndo tunalichukua sisi kama ni jambo ambalo limetusababishia shida. Tutaangalia taarifa za wenzetu kutoka Wizara ya Afya namna gani watakavyotoa tathmini yao, lakini kwa hatua ya kwanza kubwa imezungumzika kwamba hilo ni tukio ambalo limesababishwa kwa kula huyu mnyama wa kasa, na jumla ya watu ambao hivi sasa wako hospitalini kule ni jumla ya watu kama 10, lakini pia taarifa tulizonazo ni kwamba watu wako salama alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, na afya zao zinaendelea vizuri, na walitakikana kwamba watolewe, lakini hatima yake kama Wizara ya Afya wamewazuia ili kuangalia afya zao ziendelee uzuri na zaidi na zaidi.
Leo ninapozungumza tarehe 7 mwezi wa 3, tuna jumla ya wagonjwa ambao wamekuja hospitali na wamepata matibabu 86. Katika 86 hao watoto 8 tayari wameshafariki, ambao wote wakiwa ni chini ya umri wa miaka 10. Kwa hiyo mpaka sasa tumechukua hatua za kufungua kambi ya dharura katika kituo cha afya Kisiwa Panza, kambi ambayo lengo ni kuwatibu wale wagonjwa wote wanaopata dalili. Tukiwa karibu nao zaidi tunawatibu na tunaangalia hali zao. Kama hali zao ni mzuri tunawarejesha nyumbani, na wale ambao hali zao ni mbaya tunawapa rifaa na wanakwenda Abdalla Mzee moja kwa moja. Hatua nyingine ambayo tumeifikia kwa sasa, tumechukua sampuli za damu, sampuli za matapishi na vile vile baadhi ya mabaki ya kile kinachosadikika kwamba ndio sababu ya tatizo hili, na sampuli hizo tayari zimeshawasilishwa katika taasisi ya Mkemia Mkuu Zanzibar kwa ajili ya uchunguzi na kujua sababu hasa ni nini. Na hapo tutaweza kulinganisha kwa sababu tayari tuko na damu, tuko na matapishi, tuko na yale mabaki, kwa tutajua kama tutakachokikuta kwenye mabaki kitafanana na kile ambacho kwamba kiko kwenye damu, tunaweza tukasema hili ndio tatizo.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani.